Wale watakaosababisha kuvuruga amani, niwaambieni, wao na watoto wao watakimbilia Ulaya, tutakaodundwa mimi. Tuingie barabarani, hatukubali. Mwanangu, unaingia kule mkuta afande na kupiga za kisogo, unalala chini, alafu yule aliyekutuma hakuletei hata Panadol. Si unamchokoza afande akufanye nini? Umeshaambiwa fata utaratibu, hutaki, anakudunda, anakudunda. Ama anaweza kukupa adhabu, ujaze maji kwenye pipa kwa kutumia kisoda. Maji yatajaa lini haya? Yanajaa? Hayajai. Sawa. Anaweza kumwambia kila atakayepita barabarani mwamkie shikamoo. Adhabu nzito. Shikamoo baba. Kipita kitoto kidogo, shikamoo. Fanya mchezo unadundwa. Sasa Muhammad amepigwa vita. Kosa la Mtume Muhammad ilikuwa nini? Ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mpaka huyu bwana anasema, mpaka ikashuka hii aya yaqulu kafiri Abul Ashuddain anatangaza am ahlaktu malan lubada. Mungu anamsikia, anatembea katika vijiwe, anasema anfaqtu malan kathiran fi adawati Muhammadin, anfaqtu fi adawati Muhammadin malan kathira, nimetoa mali nyingi sana kumpiga vita Muhammad. Na mliwaza tu mama, mitume walipigwa vita. Mtume Musa alayhi salam alitangazwa kwamba yeye anabusha. Mtume Musa na hana busha. Kosa lake tu ni kumwambia Firaun, we sio Mungu, mwabudu Mungu mmoja, acha kuua watu. Hilo lilikuwa kosa lake, akatangazwa. Na kosa lake Musa alikuwa yeye haogi ovyo ovyo, anaoga sehemu ya faragha, lakini watu wa Firauni walikuwa wanakwenda wanaoga uchi. Wakasema huyu Musa hataki kuoga na sisi kwa sababu anabusha. Siku moja Musa anaoga, ni hadithi ipo katika Sahih Bukhari. Siku moja Musa anaoga, anavua nguo zake kaweka kwenye jiwe, jiwe likakimbia na nguo za Musa. Musa akabakia uchi, akaanza kufukuzana nalo, thaubi ya hajar, thaubi ya hajar, we jiwe, nguo zangu hizo. Sasa jiwe aliongei. Lipofika kule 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 wanakooga watu, wakamtazama Musa, wallahi ma bi Musa min basi, kumbe Musa hana busha. Kwa hiyo wamemtangazia sifa ambazo si zake. Mama wanamtangazia sifa sio zake, wanamvisha mavazi machafu, wanamkutanisha na wanaume. Yani ni mambo ya ajabu sana. Hawa wanaofanya hivi wanaona wako salama kupitia IT media, lakini one day wanakufa, watasimama naye siku ya Kiyama. Mungu anakudunda tu, haya huyaamini, subiri ufe.